Habari ya asubuhi mpenzi mtazamaji wa Channel 10, karibu tena katika kipindi chako bora kabisa. Ni siku ya Ijumaa, tunakutana tena katika hii Baragumu Live ya Channel 10 inaangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku. Na leo hii tunakutana tena tukiwa tunaelekea mwezi mtukufu. Niko tena na shehe wangu hapa, Ustaz Hamza Issa, yeye always kutoka Kibaha Pwani, maeneo ya Visiga, katika jumuiya ya Waislamu Misugusugu. Amekuja hapa kunena na Watanzania na wote wapenda amani, na hasa kuelekea katika mwezi mtukufu, lakini kama mengi yanayojiri ambayo yanapelekea nchi yetu kuwa na hali tete, hasa kuitingisha amani ya nchi yetu. Tumeona na kusikia vyombo vya habari vimeripoti mambo kadha kadha yakiendana na mauaji, kuchinjana. So hapa tunatafakari kwa nini tunafikia hapo, nini hasa kinatokea. Kumbuka, mwenye dhamana kutoa roho ama uhai wa binadamu ni Mwenyezi Mungu. Kwa nini wanadamu tunafikia hatua ya kuchukua maamuzi mikononi na kutoa maisha ya Watanzania wenzetu? Hasa sababu ni nini? Nini kimeshindikana kuzungumza hatimaye kufika katika mwafaka? Tunakuja leo hii hapa na mada moja pamoja na ustazi wangu, tunazungumzia tunapataje amani kupitia toba. Ikumbuke ni mwendelezo wa mada hii ya wiki iliyopita. Lengo kubwa ni kukumbusha toba kuelekea mwezi mtukufu, hali kadhalika kujipima na kuangalia amani yetu. Tunapozungumza Tanzania tuna amani, haya yanayotokea yanatoka wapi? Nani anakuja kutuvurugia amani yetu? Ni pekee vitabu vya Mwenyezi Mungu kwa Wakristo, Biblia, kwa Waislamu, Qurani. Tutapitia kule na kujifunza na kukumbuka hasa kwa nini tunatakiwa kuishi katika hali ya amani, lakini amani inapatikana vipi kama tuna toba? Nikaribishe Ustaz Hamza Issa, pole sana na kutoka Misugusugu Pwani kuja hapa Dar es Salaam na kuzungumza na mimi hapa na Tanzania katika lengo la kupeana elimu na kujuzana katika mambo yanayoendelea.
Asante.
Kimsingi kwanza nikushukuru kwa muda wako wa thamani kutoka Misugusugu kuja huko. Haimaanishi kwamba sijapata mtu kutoka Dar es Salaam ambaye yuko karibu, ila wanasema kila jambo kuna wakati wake na mtu fulani anaweza kuwa mtu sahihi kwa wakati fulani. Nishukuru sana kwamba ameamua kuja na tutaendelea kumuita, na mwezi unapofika mwezi mtukufu tutazungumza kwa mwezi mtukufu tufanye vipi, tuende namna gani, lakini leo tunajikita katika toba kupitia kipindi hiki. Karibu kwenye kipindi.
Asante Albert, asante sana.
Karibu sana kwenye kipindi. Yeah.
Nianze kwa kuwasalimia watazamaji kwa salamu yetu ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maana yake amani na rehma za Mwenyezi Mungu ziwe kwenu wote watazamaji pamoja na baraka zake. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kaka Albert ambaye ametujalia tukaweza tena kukutana katika kipindi chetu. Hii sio ujanja wa yeyote, bali ni mapenzi ya muumba wa mbingu na ardhi kuona kwamba kuna umuhimu wa sisi kuendelea kuja kwa ajili ya kuwakumbusha Watanzania wenzetu na binadamu wote duniani juu ya majukumu ambayo tuliyokuwa nayo hapa duniani kwa hivi sasa. Tumekuwa na mwendelezo sasa wa mada zetu kuelekea mwezi wa Ramadhani, lakini mada kuu ni toba. Lakini hii toba tunajaribu kuangalia sehemu mbalimbali ya namna gani toba inaweza ikawa ina thamani katika ibada hii ya mwezi wa Ramadhani ambayo tunayoielekea. Lakini jambo kubwa ambalo tunaloliona lina yatesa mazingira tulionayo Tanzania na sehemu zingine duniani ni swala la amani.
Ndiyo. Amani.
Amani imekuwa ni tatizo ulimwengu mzima saizi, swala la amani limekuwa ni tatizo. Afadhali sisi tumshukuru sana Watanzania, angalau sisi tuko vizuri, lakini ziko sehemu nyingi sana duniani ambazo amani imetoweka kabisa. Ukiangalia nchi kama za Burundi, ukiangalia nchi za Kiarabu, Nigeria na sehemu zingine mbalimbali, amani imekuwa ni kitu ambacho kimekuwa ni hot cake, hakipatikani. Lakini tumshukuru Mungu wa Tanzania bado tunaendelea kuwa na amani. Lakini zipo dalili ambazo sio nzuri, ambazo zinaweza kama tusipokuwa makini zikaichukua hii tunu tuliyopewa na Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Ndio maana tukaona kwamba tuendelee kuangalia labda kupitia imani, kwa mfano sisi Waislamu kupitia kufanya toba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani inaweza ikawa ni asbabu sisi ya kuendelea kuwa na amani katika maisha yetu ambayo tuliyokuwa nayo. Basi kutokana na mazungumzo tuliyokuwa tumeyafanya katika kipindi ama vipindi vilivyopita, Tuliweza kugundua kuwa hatuwezi kupata amani kama tutaendekeza vitendo vya shetani. Kwa ukweli kabisa na kwa uwazi kabisa, inabidi ifike hatua watu tuwe wa kweli, kaka Albert.
Ndio.
Kama tusipo kuwa wa kweli, tukawa tunajidanganya nafsi zetu, tutakosa na tutapoteza tunu ya amani ambayo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Ukweli ndio utakao turudishia na kutufanya tuendelee kuwa na amani. Ukweli ni upi? Ukweli ni kwamba sisi wanadamu tunasoma kila siku, lakini iko elimu ambayo imeasisiwa na akili za binadamu, inaitwa philosophical knowledge. Lakini ipo elimu ambayo muasisi ni muumba wa mbingu na ardhi, inaitwa revealed knowledge. Sasa tukiendekeza philosophical knowledge, hii elimu ambayo imeasisiwa na fikra na akili za kibinadamu juu ya kutafuta amani, tutachelewa sana. Kwa mfano, tuna matatizo makubwa ambayo yametokea Tanga, watu wamechinjwa, imepelekea mpaka jeshi la wananchi sasa kuingilia kati. Lakini vitendo vya kigaidi, watu wamechinjwa misikitini, watu wanajilipua mabomu misikitini, makanisani. Lakini angalia hali iliyoko bungeni Dodoma, sio nzuri, watu wanatoka nje. Sasa kama bungeni watu hakuna amani na wale ndio wawakilishi wa wananchi, unategemea sisi wananchi tutapata amani? Sasa kwa mujibu wa elimu za fikra za kibinadamu hizi ambazo ni philosophical, tutaona tunatumia nguvu sana kuishawishi labda polisi, kutumia majeshi, kutumia serikali kwamba na kuilaumu kwamba wameshindwa kutekeleza majukumu yao. Lakini kama tutadili na elimu hii tutafeli, kwa sababu sisi ni wanadamu ambao ni viumbe, lakini yuko aliyetuumba ambaye ndiyo msimamizi wa maisha yetu hapa duniani. Sasa njia pekee ya kuweza kuendelea kuwa na amani ni kuconcentrate katika elimu ambayo tumeletewa na aliyetuumba. Na hii elimu ndio inaitwa revealed knowledge, elimu ya wahai, ambayo elimu hii haipatikani sehemu nyingine, inapatikana katika vitabu vya Mwenyezi Mungu, ambavyo hivyo vitabu viko vinne. Kitabu cha kwanza ni Taurati, baadaye kaja Zaburi, baadaye kaja Injili, na sasa tunayo Qur'an. Kwa hiyo hivi vitabu vinne ndivyo vina elimu ambayo hii elimu haitokani na akili za binadamu, bali ni wahai, ni revealed knowledge ambayo imetoka kwa muumba wa mbingu na ardhi. Kwa hivyo kama tutadili na hii katika kutatua migogoro na matatizo tuliyokuwa nayo katika jamii, 100% tutakuwa na uhakika kwamba hatutofeli. Lakini tukidili na philosophical 100% tutafeli. Kwa hiyo mimi ni shauri wa Tanzania, ni shauri serikali kwamba tutumie muda mwingi kutafuta ushauri wa hali ya mazingira tuliyonayo kutoka katika nini? Vitabu vya Mungu. Sasa ukitizama vitabu vya Mungu vyote, bahati nzuri wiki iliyopita tulikuwa na baba mzazi hapa. Alijaribu kupita katika swala la amani kupitia katika Biblia.
Na anafuatilia sasa kipindi.
Na saizi baba mzazi atakuwa yuko live anasubiri, atatupigia simu nadhani.
Bila shaka.
Sasa tukifuatilia vitabu hivi utagundua kwamba chanzo cha ukosefu wa amani ni shetani. Na tulitumia muda mwingi kumfafanua shetani katika vipindi vyetu vilivyopita. Leo sitodili naye sana, leo nitadili na swala zima la amani. Sasa ukisoma Qur'ani sura ya 24 aya 21, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, baada ya kumlaani shaitani, tunasema Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini msifuate nyayo za shetani, na atakayefuata nyayo za shetani atapotea, kwani yeye huamrisha mambo machafu na maovu. Shetani ndiye anayeamrisha mambo machafu na maovu. Mfano wa mambo machafu, rushwa.
Hakuna kitabu chochote cha dini kinachosapoti rushwa. Ufisadi. Qur'ani ni kitabu ambacho kimekemea ufisadi kwa nguvu sana. Mungu anasema inna Allaha la yuhibbul mufsidin, Mungu hapendi mafisadi. Leo mafisadi ndio wanaoendesha dunia. Vitendo kwa mfano kama vya ushoga, usagaji, utapeli, matumizi mabaya ya madaraka. Watu wanakabidhiwa madaraka lakini wanakwenda kinyume na mikataba yao ilivyo. Sasa hivi vitendo vyote vinasababishwa na nani? Na shetani. Na matokeo ya vitendo hivi ni uvunjifu wa amani na umwagaji wa damu. Matokeo ya vitendo hivi ni uvunjifu wa amani na umwagaji wa damu. Kwa mfano, kiongozi asipokuwa mwadilifu, asipotenda haki, lazima wale ambao hawatendewi haki watakasirika, alafu watakuwa ni sababu ya kudai haki zao, na katika kudai haki lazima amani itapotea. Sasa tiba ni nini? Lazima tukubali kuwa shetani ndiyo adui wa amani yetu. Lazima kila Mtanzania na mpenda amani popote pale duniani apambane na shetani kwa imani yake. Kwa hivyo tiba pekee ya matatizo ya uvunjifu wa amani ni kila Mtanzania kwa imani yake kupambana na shetani. Sasa ukiisoma Qur'ani sura ya 6 aya ya 81, Muumba wa mbingu na ardhi katuuliza swali zuri kabisa. Anasema basi ni kundi gani katika makundi haya mawili? Kuna makundi mawili katika wanadamu hapa. Kuna kundi la Mungu na kundi la shetani. Allah anauliza ni kundi gani kati ya haya makundi mawili lina haki zaidi ya kupata amani? Kama nyinyi mnajua. Yaani kama sisi wanadamu tunajua, aliyeumba mbingu na ardhi anatuuliza kuna makundi mawili, kundi lake Hizbullah tunasema sisi Waislamu, na kuna kundi la shetani, Hizbu Shetani. Kati ya haya makundi ni kundi lipi lina haki ya kupata amani katika dunia hii? Jibu linakuja aya 82 kwamba wale ambao wameamini na hawakuchanganya imani yao na dhulma, hao ndiyo watakaopata amani na wao ndiyo walioongoka. Kwa hivyo ukiwa muumini usichanganye imani yako na dhulma, kwa maana vitendo vya shirki. Dhulma maana yake ni kuacha maelekezo ya muumba wa mbingu na kufuata maelekezo ya shetani, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mungu ametuelekeza sisi wanadamu tuishi hivi hapa duniani. Tumechukua utaratibu wa Mungu tumeweka pembeni, alafu tukavuta utaratibu wa nani? Wa shetani. Lakini wakati huo huo na Mungu naye tunaye. Sasa Mungu anasema iwapo tutamchanganya yeye na vitendo vya shetani, hatuwezi kupata amani. Hivyo basi kwa Watanzania na wapenda amani kote duniani, Allah anasema aliyeumba mbingu na ardhi, anaye control uhai wa kila mtu, anasema kwamba kama tunataka amani tusichanganye imani yetu na vitendo vya shetani. Sasa hii ni revealed. Hii ni wahai, ni maneno ya muumba wa mbingu na ardhi. Je, tukiyapuuza haya, kaka Albert, unadhani tutapata amani?
Bila shaka hapana.
Hatuwezi kupata amani. Kwa hivyo tukidiri na ishu zetu kwa akili zetu, tukampuuza aliyetuumba ambaye anatuelekeza haya, tutaingia katika machafuko kama watu wengine na haiwezi kuepuka.
Kuna kitu hapa umezungumza, umesema katika vitu ambavyo Mungu havipendi, Muumba wetu hapendi, umesema rushwa, baadaye ukaenda mbali kidogo ukasema ufisadi.
Ndiyo.
Ukisema rushwa ukataja ufisadi, ni kitu kile kile tu, ila hiki kinakuwa kimekithiri kwa maana ufisadi. Lakini umesema hawa ndio mafisadi, ndio wanaoendesha hii dunia sasa. Je, Mungu wetu nadhani ataipenda dunia hii iendeshwe na watu ambao hawataki?
Huoni kama huu ndio tunafika mwishoni sasa kusema hii dunia, kwa sababu inaongozwa na watu ambao ni mafisadi, wamepewa nafasi mbalimbali kubwa, lakini wao katika nafasi zao hawajazitumia vizuri, wamefanya rushwa, wamefanya ufisadi. Na tunafahamu kabisa wanapokuwa na nguvu ya fedha na machafuko mengi, yani inakuwa ni sehemu ya matumizi ya fedha. Tumeona kwamba mtu anapata fedha, matumizi mengine ambayo sio ya lazima yanaingilia hapo. Nisaidie hapo. Usizani kama unadhani Mungu huyu ataipenda kuiona dunia ikiendelea inaongozwa na watu ambao hakutarajia wafanye yale mambo yake. Tunaona katika huko katika vitabu vitaja kwa dunia hii iliangamizwa baada ya kuonekana kwamba Sodoma na Gomora, mambo ndoa jinsia mbili, ambalo leo hii tunaona yanarejea yananyemelea kidogo kidogo, lakini leo hii umezungumzia nchi ama dunia hii inaongozwa na ufisadi. Je, kuna dalili ya kuendelea kuwa na hii dunia ambayo sasa inakwenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu? Karibu.
Asante kaka Albert kwa swali zuri sana. Kati ya maswali umeniuliza, umeuliza swali zuri sana. Hivi ninamaanisha nini kwamba dunia inaongozwa na mafisadi? Hii dunia toka kuumbwa kwa Adam, maisha yote ya wanadamu yalikuwa yanaendeshwa na Mungu, muumba wa mbingu na ardhi, kwa maana sheria zake. Mwaka 1785 mpaka mwaka 1805 kulitokea duniani na kitu kinaitwa mapinduzi ya Ufaransa. Haya mapinduzi ya Ufaransa yakawa yameondoa mfumo wa utawala, mfumo wa uchumi, mfumo wa maisha ya binadamu kuhusiana, kuyatoa katika vitabu na kuyaingiza katika philosophical knowledge. Kwa hiyo zikaanzishwa system za mambo ya uchumi, system za mambo ya utawala na system za mambo ya mahusiano ya kijamii. Sasa haya ni mambo ambayo yalianzishwa na wanadamu kinyume na vitabu vya Mungu. Hawa wanadamu walioanzisha vitabu vyetu vinawatambua kama mafisadi. Sisi katika Qur'ani tunawaita ya Ajuja wa Maajuja. Ushasikia hiyo?
Ya Ajuja wa Maajuja.
Wa Maajuja. Kwenye Bible sina uhakika, lakini inaitwa Gog and Magog. Hii ni community ya wanadamu fulani ambao sifa zao yufsiduna fil ardh, ni kufanya ufisadi katika nini? Katika ardhi.
Katika ardhi
Sasa jambo la kwanza walilolifanya ni kubadilisha elimu. Kwa hivyo watu wengi hata katika imani yetu sisi Waislamu walitupoteza kielimu na kusema kwamba wanadamu hawa ambao wanaitwa Yajuju wa Majuja wamefungwa bado, kumbe walishafunguliwa siku nyingi na wapo duniani. Sasa hawa wanadamu hawa, ni kikundi cha wanadamu, tutakuja kuwazungumza kwa undani, ndio waasisi wa mfumo mzima wa maisha unaoendeshwa hivi sasa duniani, na kazi zao zilianza baada ya hayo mapinduzi ya Ufaransa. Ili kuweza kusimamisha utawala wa shetani, waliandaa vita duniani zitakuwa tatu, kwa sababu lazima watumie nguvu. Ndio ikapatikana vita vya kwanza vya dunia. Vita vya kwanza vya dunia vilitokea kwa sababu kubwa ya hiki kikundi ambacho kinatawaliwa na shetani kuondoa dini kubwa mbili duniani. Dini ya kwanza ni dini ya Uislamu na dini ya pili ni dini ya Kikristo. Lakini dini ya Kikristo inaitwa Orthodox Christianity, ambayo sasa hizi inaongozwa, dini hii imedominate sana Russia. Kwa hiyo vita vya kwanza vya dunia vilikuwa ni shetani kupambana na dola hizi. Kwa hivyo toka mwaka 325, huu si mwaka 2016, mwaka wa 325 Wakristo walitawala dunia.
16.
Dola lile lilikuwa linaitwa Byzantine Empire, ambalo lilikuwa inaongozwa na mfalme, iliasisiwa na mfalme anaitwa Constantine. Na makao makuu ya dola hili la Kikristo lilikuwa katika mji unaitwa Istanbul ya sasa hizi, lakini at that time before First World War, kabla ya vita vya kwanza vya dunia, ule mji ulikuwa unaitwa Constantinople. Kwa hivyo toka mwaka wa 325 ile dola ilikuwa inatawaliwa kwa mujibu wa imani ya Kikristo. Ilipokuja mwaka wa 610 Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanzisha imani ya Kiislamu, akairudisha tena duniani. Maana hii kwa imani yetu sisi Waislamu imeanza toka enzi za Adam. Kwa hivyo ikawa sasa vita ni baina ya imani ya Kiislamu na imani ya Kikristo. Sasa French Revolution ikaja kuondoa imani ya Kiislamu na imani ya Kikristo katika mfumo wa utawala, katika mfumo wa uchumi na katika mfumo wa nini? Wa maisha ya mahusiano. Kwa hivyo hiki kikundi cha mafisadi ndicho kilichotengeneza First World War. Kwa hivyo ndio maana sasa ile World War dola zilikuwa sita wakati wa vita vya kwanza vya dunia. Kulikuwa na Russia, kulikuwa na Britain, England, kulikuwa na German, kulikuwa na Austria Hungary, kulikuwa na Ottoman Islamic Caliphate, kulikuwa na French. Zilikuwa hizi ndizo dola kubwa ambazo ni nchi kubwa zenye nguvu. Iliyokuwa inatawala dunia ilikuwa ni dola ya Kiislamu inaitwa Ottoman Islamic Caliphate. Sasa vita vya kwanza vya dunia zilikuwa kambi mbili. Huku kulikuwa na Ottoman ya dola ya Kiislamu, kulikuwa na German, alafu na Austria Hungary. Sasa huku kulikuwa na Uingereza, kulikuwa na French, alafu kulikuwa na Russia. Baada ya hii vita vya kwanza vya dunia ndipo mfumo wa maisha ulipobadilika duniani. Kwa hivyo kukawa hakuna tena ile dola ya Kiislamu na ile dola ya Byzantine ambayo ilikuwa makao makuu yake yako Turkey, Constantinople, wakawa mfanyaji. Kwa hivyo zikaanzishwa kambi mbili duniani. Zikaondolewa kambi za dini za vitabu, zikaanzishwa kambi mbili duniani. Ikaja ubepari na ujamaa. Kwa hivyo ujamaa ukaambukizwa wapi? Russia East. Alafu ubepari ukawa wapi? West, nchi za kibepari, nchi za mlengo wa magharibi. Sasa wakatufundisha upya maisha kinyume na yale yaliyoasisiwa na Mwenyezi Mungu toka enzi za Adam. Unajua hivi vitu ni historical. Sasa toka baada ya vita vya kwanza vya dunia, maisha yakawa yanaendeshwa na mdudu anayeitwa materialism. Kwa hiyo mtu mwenye thamani duniani akawa ni mtu mwenye fedha, ni mtu mwenye cheo, ni mtu maarufu. Kwa hivyo concentration ya binadamu ikawa kwamba kinachohitajika duniani ili uwe na maana katika hii dunia sio ucha Mungu, bali ni nini?
Fedha.
Fedha. Na hizo fedha ukishazipata, obviously lazima unahitaji uwe boss. Kwa hiyo mtu huwezi kuwa na hela alafu uwe chini ya mtu, au sivyo shehe?
Ukawa unanyenyekea, unataka uabudiwe, utume watu, usahau kabisa kama kuna Mungu, kwamba fedha zako ndio kila kitu.
Unanyenyekea, una hela, unataka uabudiwe, utume watu, au sahau kabisa kama kuna fedha ndio kila kitu. Sasa hii sasa ikawa imekuwa ni philosophical attack kwetu sisi wanadamu. Kwa hivyo mpaka hivi sasa unapoona vurugu zote unazoziona duniani ni kwa sababu watu wana hamu na vitu. Kwanza hela. Kama ni mtu anachinja watu, mwisho wa siku anataka nini?
Pesa.
Pesa. Kama mtu anachinja albino, mwisho wa siku anataka nini?
Pesa.
Pesa. Kama mtu anasababisha vita katika nchi na nchi, mwisho wa siku anataka nini?
Pesa.
Pesa. Kwa hivyo pesa ikawa ndiyo mungu mpya wa dunia. Kwa hivyo hivi sasa saizi unajua kuna mungu ambaye anayeabudiwa. Sasa basi tunaingia katika mwezi wa nini? Wa toba. Mwenyezi Mungu anasema sura ya 24 aya ya 55, anasema wala yubadilannahum min ba'di khawfihim amna, atawabadilisha. Amewaahidi wale walioamini na wakatenda matendo mema ya kwamba atawabadilishia kutoka katika maisha ya hofu haya tulionayo saizi. Sikia Tanga sasa hizi watu wanaogopa hata kuingia misikitini. Unaweza watu wanavunja nyumba, wanahama.
Watu wanavunja nyumba, wanahama.
Sasa Mungu anasema iwapo tutakuwa na matendo mema, tukawa waadilifu, kila mmoja akasimamia haki, tukaacha hivi vitendo kama hivi vya rushwa, ufisadi, mambo yanayomuudhi Mungu. Mungu anasema atatubadilishia haya maisha ya hofu na kututengenezea maisha ya nini? Ya amani.
Sasa aliyeasisi haya maisha ya hofu ni shetani, na Mwenyezi Mungu kwa huruma, unakuja mwezi wa Ramadhani, anamchukua anamfungia yeye pamoja na jamaa zake wote, anawafungia. Sasa hebu wewe fuatilia mwezi wa Ramadhani uone jinsi amani itakavyokuwepo. Tizama katika kumbi za starehe, tizama katika ntukuta kote kumefilisika, watu hawapo kwa sababu bosi hayupo, kafungwa. Sasa tukitumia vizuri mwezi huu wa Ramadhani ambapo bwana mkubwa kafungwa huyu maluuni huyu, tunasema laanatullah, Mungu amlani shetani ibilisi, kafungwa. Sasa tukimjadili kwa haki na ukweli na kutengeneza strategy za kukabiliana naye, tunamaliza Idi pale, tutaweza kumove miezi mingine 11 kama maisha tuliyokuwa nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo sasa nichukue nafasi hii kuwaomba Waislamu wote wa Tanzania na sehemu zingine duniani tutumie vizuri mwezi huu. Kwa nini nasema Waislamu? Kwa sababu wadau wakuu wa amani katika dunia hii ni sisi Waislamu. Narudia tena, wadau wakuu wa amani katika dunia hii ni sisi Waislamu. Kwa nini nasema hivi?
Kwa nini?
Nasema Uislamu, Islam ni neno linalotokana na salama. Maana yake ni nini? Amani. Lakini ukishakuwa Muislamu unapanda daraja, unakuwa muumini. Imani ni neno linalotokana na neno amni.
Amin.
Maana yake ni amani.
Amani.
Amani. Kwa hivyo Uislamu ni amani ya mazingira unayoishi. Imani ni amani ya moyoni, ya mwilini, kwa maana unakuwa huna hofu, huna huzuni. Huwezi kumkuta mtu mwenye imani ana huzuni, ana hofia. Ukikosa amani ya moyo, ina maana automatic utakosa amani ya nini? Ya mazingira unayoishi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wamesalimika, yani wana amani kutokana na ulimi wake na mkono wake. Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wanaishi kwa amani kutokana na mkono wake na nini? Na ulimi wake. Sasa swali tujiulize, kaka Albert, hivi kwa nini sisi Waislamu leo duniani, nchi zetu na sisi wenyewe Waislamu hatuna amani? Umeelewa vizuri hilo swali? Mfano Somalia ni Waislamu wale, hakuna amani. Angalia Sudani, ni Waislamu, hakuna amani. Angalia Misri, ni Waislamu, hakuna amani. Libya, Yemen, Afghanistan, Iraq, Syria, hizi nchi zote ni za Kiislamu. Lakini kwa mujibu wa Uislamu wetu na hali halisi ya mazingira tuliyonayo ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Angalia leo hii kuna kitu kinaitwa vita dhidi ya nini? Ya ugaidi. Gaidi duniani anaonekana ni nani? Muislamu. Mtu katili duniani saizi anaonekana ni nani? Muislamu. Mtu muuaji anaonekana ni nani? Kila sifa mbaya za hii dunia saizi tumebebeshwa nini? Sisi Waislamu. Mfano, kulitokea tukio Kenya, Westgate, Al-Shabaab wale wakavamia ile supermarket pale wakaua watu. Kila kipindi kuna jamaa yangu mmoja anafanya kazi pale Mlimani City. Baada kama ya siku chache hivi walienda Wapakistani Waislamu pale Mlimani City. Kaka, kila mmoja alitoka, yani kile kitendo cha kuvaa kanzu na kuwa na ndevu, watu wanajua huyu kabeba nini?
Mbio. Bomu.
Kabeba bomu. Anakwenda kuna nini? Alafu jinsi propaganda hii ambavyo imeshakuwa kubwa katika mitandao ya kijamii, unakuta mtu anarusha video, Muislamu kavaa kanzu nyeupe na kavaa kilemba, amebeba nini? Begi. Alafu anakuja anakurushieni watu, anakuta watu mmekaa kundi, anarusha ile begi alafu anakimbia. Yaani dunia hii dunia Tumeshapigwa propaganda.
Na unaposema kwamba pale Westgate ama kule kwenye shule ile nini kwamba hata watu wanatafuta kwamba nani wawe nani abaki, walikuwa wanatakiwa asome kitu fulani kumdhihirishia kwamba mimi ni Muislamu.
Ile Garissa ile.
Kwa ukiwa Muislamu utaachwa, usipokuwa Muislamu utaendelea.
Ndivyo ilivyokuwa. Yaani wanakuuliza bwana, soma labda sura fulani katika Qur'an. Huyu anasema huyu Muislamu acha, huyu sio Muislamu, piga huyo, huyu Muislamu, huyu piga risasi. Sasa imekwenda hivyo, na hivi vitendo vimekuwa vingi duniani, vimetupaka matope Waislamu. Kwa hivyo badala ya Uislamu kuwa ni dini ya amani, leo hii picha imekuwa vice versa. Uislamu ndio dini inaonekana ya kigaidi, Uislamu ndio dini ya kikatili, kila jambo lolote. Jana nilikuwa naangalia mdahalo mmoja juu ya ukatili wa mambo ya Tanga. Unaona wazungumzaji kama wanahisia hisia au Waislamu ni au Waislamu ni. Kwa hivyo jambo lolote likitokea sasa hizi baya, bomu limelipuka mara baya, suspect wa kwanza ni nani? Ni Muislamu. Hii hali inatuhuzunisha sana sisi Waislamu na inatutesa sana sisi Waislamu.
Sema sisi Waislamu, sisi Waislamu wa kweli.
Wa kweli. Siku moja kaka Albert, mimi nilikuwa nasafiri naenda Kigoma na ndege. Kafika pale airport, nilikuwa na wafanyakazi wangu wenzangu ofisini, wakati bado nafanya kazi ofisini, nafanya kazi serikalini. Wenzangu wametangulia, wana tiketi sawa na safari yetu ni moja. Wakatangulia mpita, ila walikuwa wamevaa masuti. Mimi nikaamua kusafiri nimevaa nini? Kanzu. Kaka, mimi nilipokuwa nimevaa kanzu pale, ukaguzi nilioupata pale hapo
Intensive.
intensive, mpaka nikamhoji yule bwana. Unaona wale watu wawili watatu wale mimi niko nao safari moja na tunafanya shughuli moja na safari yetu na ukwenda ni moja. Wote wamepita na vibali vyao vyote. Kwa nini mimi umenihofia? Au kwa sababu nimefanyaje? Kwa hivyo hii hali ni nzito. Hii hali ni nzito. Kwa hivyo ninachotaka niseme kaka Albert ni kwamba yale uliyoyazungumza katika swali lako ni ya kweli kabisa, kwamba muda huu tulionao sio muda wa kawaida. Mungu anasema kwenye sura ya 17 aya ya 58, anasema in min qaryatin illa nahnu muhlikuha kabla yaumil qiyama au muadhibuha adhaban shadida kana dhalika fil kitabi mastur. Anasema hakuna mji wowote katika miji iliyoko hapa duniani isipokuwa tutaiangamiza miji yote, au tutawapelekea adhabu watu wa hii miji, kwa sababu haya yameandikwa katika kitabu kilichostirika, kitabu cha Qur'an. Kwa hivyo sasa, kabla ya kiyama, kabla ya mwisho wa maisha ya wanadamu hapa duniani, Mungu anasema kutakuwa na kipindi cha hii dunia kuangamizwa. Je, hivi sasa hii dunia tuko kwenye maangamizi? Tuko kwenye zama za mwisho au bado hatujafika kwenye zama za mwisho? Hili ni swali zuri ambalo tunatakiwa tulijibu kwa mujibu wa Qur'ani.
Kwa mujibu wa Qur'ani, kamati hapo hapo, kwa mujibu wa Qur'ani tuendelea, tuende kwenye tuwapatie wasaha matangazo na watazamaji waweze kutafakari uliozungumza kwa muda mfupi. Baadaye tukirejea tutakuwa na nafasi ya watu kupiga simu sasa kuuliza maswali, lakini kwa sasa tuwaruhusu wanaonisaidia kazi asubuhi ya leo. Jio Bagambia, asante sana kushika matangazo, lakini hata katika Jamali ya Kilimali, asante katika upande wa cameraman, lakini upande wa graphics tuko nyuma, unavyoona kumependeza. Anayefanya hiyo kazi ni Godfrey Kaswala asubuhi ya leo, kwa sababu kipindi kinakufikia kwenye ubora wake unaohitajika. Na kuna mapumziko mafupi, tukirejea basi ni wasaa wewe kupiga simu na kumpatia nafasi ustazi hapo kwenda kuzungumza. Na hii ni Baragumu Live.